Hapa tumewahi safiri. Wangapi ambao hawajawahi safiri? Wangapi ambao hawajawahi safiri? Sijaona mtu aliyenyosha mkono, kumbe wote tumewahi safiri. Kuna watoto hapo mbele wamenyosha kwamba wenyewe hawajawahi safiri. Naomba mama hapa aniambie maana ya safari.
Amen.
Kusafiri ni kitendo cha kujongea kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Yaweza kuwa sehemu ya karibu au sehemu ya mbali. Kama umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umesafiri. Inaweza kuwa kwa kutumia vyombo vya usafiri vya moto au angani au kwenye maji, zote zinamaanisha safari.
Amen.
Mbeni amina. Kapatia. Katika somo hili ambalo linahusiana na safari, fungu letu kuu ambalo alishasoma mtoto wa Ibrania 11 mstari wa kwanza ambayo lilikuwa linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapa tunaanza kuangalia kuhusu imani. Imani tunaambiwa kuwa ni mambo yasiyoonekana, yaani imani basi imani ni kuwa na hakika, kuwa na nini?
Na hakika.
Ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hapa tunaambiwa imani kuwa na hakika. Wewe unaweza ukawa una hakika kuwa mimi na unakuwa una hakika unaumwa ama una uchumi mbovu, una hakika kuwa Mungu atanisaidia. Ama mambo yasiyoonekana. Kuna mambo mengi ambayo hayaonekani. Kwa mfano Mungu, wewe unamuona Mungu hapo? Ila si unaamini kuwa Mungu yupo pembeni yako na anakusaidia kila wakati. Maana ya imani. Hapa kuna mambo kadhaa ambayo yanatuonyesha jinsi Yesu anavyokuwa na sisi na anavyotusaidia katika safari yetu ya imani na urafiki. Jambo la kwanza, kuandaa eneo la kambi. Tunaposema kuandaa eneo la kambi, Yesu jinsi anavyopiga kambi na sisi. Kwa mfano, Yesu amesema kuwa mkusanyapo wawili watatu na mimi nipo kati yenu. Hata hapa tulipo Yesu yupo pamoja nasi. Naomba msomaji anisomee kitabu cha Mathayo 7:24 hadi 25.
Mathayo 7
24 hadi 25.
anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ili fungu linatuonyesha kuwa sisi kama wasafiri wa imani na urafiki inabidi mioyo yetu tuijenge kwa Yesu. Tusipoijenga kwa Yesu, tukajenga juu ya mchanga baada ya kujenga juu ya mwamba. Kwani ukijenga nyumba juu ya mchanga itadondoka, haitadondoka ikatokea mafuriko? Ukijenga juu ya mwamba. Kwa hiyo inatufundisha kuwa mioyo yetu na nyumba zetu ambazo zipo ndani ya mioyo yetu tujenge ndani ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Kitu namba 2, kuchunguza nyika. Tunaposema kuchunguza nyika ni matatizo ambayo yanatukumba sisi. Tuna matatizo mengi ambayo yanatufanya tusisonge mbele kiimani. Hayo matatizo yapo mengi, huenda ikawa uchumi ama huenda kukawa kuna kitu kinakusumbua. Kuna matatizo mengi ambayo yanatusumbua sisi kama binadamu na katika familia, hata katika jamii pia. Namba ya msomaji anisomee kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4.
Zaburi 23 mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Hili fungu linatuonyesha kuwa hata tunapopita katika matatizo, tunapokuwa sijui wagonjwa, tunapokuwa tuna shida mbalimbali, Yesu yeye yupo pamoja nasi na gongo lake na fimbo vyake huwa vinatufariji daima, na hawezi kutuacha eti tuteseke peke yetu. Yeye ni faraja na yeye pia ni mwanga ambao upo mbele yetu. Mungu na nia ya tatu nasema mazungumzo na Yesu. Tunaposema mazungumzo na Yesu, huwa tuna njia mbalimbali za kuzungumza na Yesu. Tunaweza tukawa tunasoma neno ama kwa kuomba ama kwa kuimba, tunazungumza na Yesu. Naomba msomaji anisomee kitabu cha Yohana 15 mstari wa 15.
Yohana 15 mstari wa 15 anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Yesu hapa anatuambia kuwa yeye hatuiti sisi kama nani? Kama nani? Bali anatuita kama akina nani? Kwa sababu yeye amesema kama tungelikuwa watumwa asingekuwa anatuambia ambavyo ameambiwa na nani? Na nani? Na nani? Na baba yake. Ila yeye anatuambia alivyoambiwa na baba. Kwa hiyo ametufanya kama marafiki. Kama akina nani? Kitu cha nne, Yesu anatuwazia mema. Tunaposema Yesu anatuwazia mema, huwa anatusaidia kila wakati, huwa anatuongoza, pia huwa anatusaidia pale tunapokuwa katika matatizo. Namba ya msomaji anisomee Yeremia 29 mstari wa 11.
Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Hapa tunaona kuwa hili fungu limetuambia Yesu anatuwazia mema wala si nini? Wala si nini? Yesu anatuwazia mema wala si nini? Kwa hiyo na sisi tujifunze kutoka kwa Yesu kuwazia wenzetu yaliyo mema. Kitu cha tano, imani iwe na matendo. Imani iwe na matendo, kukuza ustadi wa kiroho. Tunaposema imani iwe na matendo, tunasema watu wengi watu tunasema tunaamini, ila tunaweka nini? Mashaka katikati yake. Huwa tunasema nini? Ila huwa tunaweka mashaka katikati yake. Hapa wanatuambia imani yetu iwe na nini? Na matendo. Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 17.
Yakobo 2 mstari wa 27, mstari wa 17 anasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imefanyaje nafsini? Imefanyaje nafsini? Kwa hiyo tunafundishwa kuwa imani zetu ziwe na nini? Matendo. Ukisema unaamini, amini kweli, sio unaamini afu bado unaweka mashaka katikati yake. Kitu cha sita, neno la Mungu ndiyo taa ya maisha yetu. Tunaposema neno la Mungu ndiyo taa ya maisha yetu, Yeye huwa anatumulikia kila sehemu tunapoenda na pia anatusaidia kila sehemu tunayokuwepo. Katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 ambayo kinasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ili fungu linatuonyesha kuwa Yesu neno lake ndiyo taa ya miguu yetu na mwanga ya njia zetu. Tunapokuwa tukitembea, tutembee huku tukisoma neno la Mungu, tutembee huku tukiweka neno la Mungu vichwani mwetu hata mioyoni mwetu. Pia tukumbuke kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndiye atakayetuepusha na majaribu mengi njiani mwetu. Kitu cha saba, mapambazuko. Mapambazuko. Tunaposema mapambazuko, asubuhi njema na Yesu. Hapa tunaona kuwa tukizingatia vitu vyote ambavyo vitatusaidia kutujenga kwa imani na urafiki pia. Hata sisi marafiki tulionao hapa, tumetumia safari kubwa kuwapata. Tumetumia safari kubwa kuwapata. Kwa hiyo natufundisha kuwa tukitaka kuwa marafiki wa Yesu na kuwa na imani ambayo haitakuwa na vikwazo katikati yake, tuwe watu ambao tutakuwa tuna uhusiano mzuri na Yesu na pia kumwamini pale ambapo anatuita na kututuma. Wito wangu wa leo na hasa ndugu, kaka, rafiki, tunapokuwa katika safari ya imani, tusimsahau Yesu, tumwite Yesu ili aweze kutusaidia katika safari ya imani, hata pia katika safari ya urafiki, ili tupate marafiki walio bora na sahihi. Kama leo unamwomba Mungu akusaidie katika imani yako na akusaidie katika kutafuta rafiki aliye bora, naomba usimame tuombe pamoja na.